Katika ardhi yenye utata, mtazamaji, katika mradi wa mashamba ya Mwea wameapa kupinga jaribio lolote la serikali kuanza upya shughuli ya kugawa ardhi hiyo, wakiongozwa na mwakilishi wa wadi wa Makima Philip Nzangi. Wakazi hao wamesema kwamba kauli zilizotolewa bungeni kuhusiana na swala hilo zinakinzana na mapendekezo waliyoyatoa awali.
Indi makaya moboko mumanao kila ivinda nathi vandu tumia ne va. Oh. Ave matavagwa no noka vandu. Kana isila. Ukisumo. Neguo ngi ukwitwa na ndio na kumiru. Neguo ngi ukwitwa Rehema wana kungiriama. Na matumire.
Exercise ambayo ilifanywa hapa kwa hili shamba was fraudulent and against the law, kwa sababu walifanya vitu behind the bars na wakifanya mambo yao. Msimamo wetu ni kwamba that exercise, the statements ambazo zimetolewa hapa zingine ni za kujaribu kuosha ile kazi walifanya ionekana ni kama kuna kazi nzuri walifanya hapa. Hiyo kazi ilikuwa ni mbaya, na msimamo wetu ni kwamba kama kazi ilikuwa mbaya, kazi yote ianze upya, Ianze upya, ndiposa yule mwananchi ambaye anaishi hapa, amezaliwa hapa, amelelewa hapa, ama kwa njia yoyote ile amejipata anaishi hapa, apate haki yake.
Kweli kweli. Msimamo wetu watu wa Mwea na Makima, hatutaki kusikia kitu inaitwa review vile Mheshimiwa Nzangi amesema. Wache waanze mpya. Na waache ignorance, hawa watu waache ignorance. They are aware 1978 watu waliwachwa bila mashamba, watu wengi. Tunauliza serikali kwanza clear that point ya 1978, tujue ni kina nani waliwachwa, ni kina nani wamekosa. Na kama wale wamekosa, wale wa Makima wote wanakaa hii dunia hii tuko, let them be given the first priority.
Kwa sasa taarifa zetu za leo mashinani, mwenzangu Jesse.